Mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu ni katika siku nyingine tena ambapo Zanzibar imepata fursa pia ya kupokea moja kati ya meli kubwa duniani zenye majina yao. Naizungumzia Silver Spirit, moja kati ya meli kubwa zaidi katika ukanda huu wa bahari ya Hindi. Lakini leo hii imefika katika visiwa vya Unguja hapa, ikitokea moja kwa moja katika safu ya Afrika ya Kusini. Na moja kati ya mambo ambayo yameweza kuchukua nafasi hapa ni wageni ambao wapo ndani ya meli hii kutembelea na kujionea mandhari tofauti tofauti za mji huu wa Zanzibar. Tulipata kuzungumza na moja kati ya wadau wa utalii ambaye anahudumu kama mtembezaji wageni katika kisiwa hiki cha Zanzibar.
Utalii wa meli kwa kweli unaleta tija nzuri hususan kwa nchi nzima kwa ujumla, na vile vile ina produce kazi nyingi hususan kwa vijana, maana wanapatikana madereva, vile vile wanapata ajira, hata vile vile tour guide nao vile vile wanapata ajira.
Kwa namna pekee pia tukapata fursa ya kuzungumza na moja kati ya watu ambao wako ndani ya meli hii, lakini pia na wadhifa mkubwa na jina lake ni kubwa kweli kweli, moja kati ya wakufunzi mashuhuri katika taifa la Afrika ya Kusini. Akapata kuzungumza pia kwa upande wake, anatazamaje hasa mandhari ya Kizanzibari, amevutika na nini haswa, lakini upande wa pili anaonaje mwenendo ama mwelekeo wa bara zima la Afrika hapa. From what we know, you're one of the great lecturers around anyway, and how true is this fact?
Well, I don't know if I'm a great lecturer. I was a school headmaster for a long time, so I'm used to talking to people and I enjoy it. And I enjoy talking about my country and Africa in general.
Beautiful. I'm glad to hear that you enjoy talking about your country and Africa in general. What so far do you know about Zanzibar?
Well, I knew very little about Zanzibar except what I'd learnt in primary school. But we are Africans. I might not look like an African, but I actually am an African. I've lived nowhere else in my life, and my family have lived in Africa for 5 generations.
How often have you been coming to Zanzibar?
This is my first visit.
It's your first visit to Zanzibar. What sort of impression do you get? What really kind of notion that you had and what you came to find out anyway?
Well, as an African, I'm very proud to be here because it's an exotic place. And one thing I must say, a very friendly place. I found the people friendly, and although coming from many different backgrounds, they all appear to be friendly and happy.
Kwa upande mwingine tukazungumza na mwanadada ambaye anatokea Florida kule nchini Marekani, pia akapata kutujuza namna alivyovutika na mandhari ya Kizanzibari, mazingira, lakini pia watu walivyokuwa na mvuto wa ziada. How do you generally find Zanzibar?
Oh, it's beautiful.
Frankly speaking, being very honest.
No, it was beautiful coming in. All the boats, the dhows, and the people full of it. No, it was very lovely.
Did you get to see any of the beaches around?
Just that one.
Just one. How did you find that?
Well, I wanted to walk on the sand, of course, but we had to keep going.
All right.
We had the tour guide. He kept saying, "Come on, come on, come on."
All right, come on. You
We had stopped for drinks, and we went, no, I wanted to walk on the beach, but we didn't have time.
Very good. Is it your first visit to Zanzibar?
Yes.
Lovely. Is what you expected and what you came to find out, is it like the very same thing or there is such a big difference?
I think so. Yeah, what I've read about Zanzibar. Yeah, I think so.
Kwa namna pekee tukapata fursa ya kuzungumza na kiongozi mkuu wa meli hii ambaye hakusita pia kutoa ya kwake moyoni, lakini kujuza kitu cha ziada. Ni mara yake ya kwanza kabisa kuikanyaga Zanzibar, licha ya ukweli kwamba ana uzoefu wa kufanya kazi kwenye meli kwa zaidi ya miaka 20 hivi, na leo hii kwa mara ya kwanza anaikanyaga ardhi ya Kizanzibari.
My name is Clive Jellicoe. I've served over 22 years in the cruise industry, which does amaze me at this time. Having worked for Queen Elizabeth II, that's a very famous cruise liner, that's a transatlantic liner. I've done 6 world cruises and 2 with Silversea, so that's 8 in total. Amazingly, I've never been to Zanzibar.
Is this really your first time to Zanzibar?
I'll be honest, it's a place I've always wanted to come. I've left it late, I know, but wow, what a fantastic place, really.
For example, you have got to spot out one very lovely thing that would make Zanzibar impressive to you. What would you really be saying?
Because I have a love of antiques, the fact that the old town is still exactly the way it was, it's like history, time has stood still, and also the fact that it's preserved, and I think that's a fantastic thing.
One very silly question. Everybody points at you looking like, hey, look at the president of the US. Do you have any kind of family connection to Donald Trump?
I don't. But I'm not going to build a wall. I think you live in a fantastic place, and I hope to come back soon. It's amazing.
Na kiongozi wao kwa siku ya leo ni moja kati ya watu ambao Walipata kustajabisha ulimwengu. Nikukumbushe tu kuna kisa kimoja katika taifa la Ufaransa ambapo watu walikusanyika kwenye mgahawa mmoja wakisema ati Rais wa Marekani Donald Trump amefika katika mgahawa huo. Alikuwa ni huyu jamaa ambaye tumetoka kuzungumza naye, ndio moja kati ya viongozi wakubwa kabisa wa meli hii. Leo hii tumefarijika kuwa naye pamoja Zanzibar. Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa KTV TZ Online, tukwambie tu hatuna tena la ziada. Asante kwa kutufuatilia. Tukusiwe endelee kubaki nasi, usisite kulike, kushare, lakini pia kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza.